Yeah. Kiujumla hii ndio Dubai. Hii ndio Dubai, ni mji ambao unavutia sana sana, sio kidogo. Umejengwa vizuri, una mazingira mengi sana ya kufurahia, lakini wako watu kadha wa kadha ambao wanafikiri kuja na kuja kupambana katika miji kama hii. Mimi nikwambie tu kwamba kwa kipande kikubwa hapo watu wanaishi kwa kutumia akili kubwa sana, wanatumia akili kubwa sana. Hapa hauwezi ukaishi kwa maisha ya kutegemea bahati, wala huwezi ukala kwa kutegemea bahati, wala huwezi ukalala kwa kutegemea bahati. Hapa maisha kwa kipande kikubwa watu wanaishi kwa mipango. Ukiwa una mipango hapa ni pagumu sana. Lazima uwe na mipango kwamba nini unafanya. Hakuna maisha ya bahati, tofauti na maisha yetu ya Afrika. Unaweza ukaamka asubuhi ukapita pita huku na kule, ukapewa kazi ya kubeba matofali, ukapita huku na kule, mtu akakupa kazi yoyote ukapata chochote, au mtu akakupa chakula ukala. Huku hayo maisha hamna. Huku maisha ni mipango, yaani huku inatumika akili sana. Huku ukitegemea maisha ya bahati utakufa na njaa. Huku ukitegemea maisha ya bahati hautaweza kuishi. Inahitajika mipango, yaani fedha yenyewe kukufikia huku Dubai, fedha kukufikia mkononi mwako, hata shilingi 100 ya chenji, lazima uwe na mipango, nini unafanya fedha ikufikie. Yaani hakuna fedha ambayo inaweza kukufikia kwa bahati tu, hamna kitu kama hicho. Lazima uwe na mipango, nini unafanya, unajishughulisha na nini, ndipo fedha inaweza kukufikia. Na ukiangalia hata maisha ya kupanga vyumba huko ni gharama sana. Kachumba ka watu watatu ambako kinatosha kitanda cha wanafunzi, kachumba ka watu watatu ambako kinatosha kitanda cha wanafunzi dirham 1,000 kama na 600 au na 700, yaani kama milioni 1 na laki kadhaa, kama laki 2 hivi, milioni 1 na laki 2, milioni 1 laki 2, milioni 1 kama na laki 2. Na kwenye hicho chumba kodi yako ikiisha tu leo, hauna hela ya kulipa tena, yaani wewe unaondoka siku hiyo hiyo. Hapa haina kusema jamani, samahani leo nimekwama, naomba nilipe wiki ijayo, hali yangu sio. Hapa hamna. Kodi yako ikiisha leo unaondoka leo leo, unaondoka leo leo. Kwa hapa watu wanaishi kwa pesa, kwa kipande kikubwa wanaishi kwa pesa, hakuna maisha ya bahati. Na ukifukuzwa hapo unapoishi, hakuna mtu ambaye anaweza akakupokea ukalala, kwa sababu hapo watu wengi wanaishi hapa Dubai. Mtu anakuta ana kaeneo kakulala yeye tu, ana kaeneo kakulala yeye tu. Ndio maana unakuta kuna wengine wamepanga katika chumba kimoja, wako watu 10, amepanga kaeneo kakulala yeye tu, kwa hana pa kukusaidia ulale. Kwa hiyo kijumla, lazima ufahamu kwamba tunahitaji kuishi kwa mipango, sio kwa maisha ya bahati. Tunahitaji kuishi kwa kutumia akili, sio kwa maisha ya bahati ya kusema najua Mungu atafanya tu. Hapana, unahitaji kutumia akili. Ukitembea miji kama hii utajua watu wanaishi kwa kutumia akili. Hakuna maisha ya bahati. Hakuna fedha hata shilingi 100 inaweza kukufikia kwa bahati. Lazima iwepo mipango, nini unafanya fedha ikufikie. Lazima iwepo mipango, nini unafanya uweze kula. Kwa nikwambie tu kwamba sisi wa Afrika kijumla kunakuwa na maisha mengi rahisi, maisha mengi rahisi, unakuta tu mtu amepita huko na kule kaweza kula, lakini huku hakuna vitu kama hivyo, hakuna vitu kama hivyo. Basi mimi nikwambie tu kwamba usiache kupambana, usiache kupambana na usikubali kuinua mikono. Pambana mpaka mwisho, usiache kupambana. Maisha ni vita, usiweke silaha chini, vita bado mbichi. Maisha ni vita, na dumu tu katika namna ya kumwamini Mungu sana, lakini amini katika akili. Amini katika akili. Baada ya kuomba, baada ya kufanya ibada, lazima uchukue hatua ya kwenda kutenda katika akili. Maisha yapo katika kutenda, hayapo katika kuomba. Lazima uchukue hatua za kutenda na ndiko kuna matokeo. Basi mimi salamu zangu ni hizo tu.
Kwa yoyote ambao utanisikiliza, asante sana kwa kunisikiliza.